Mpenzi wangu hata kama amenikosea, kuna mwanaume, yani mfano mpenzi wangu mimi akaniomba msamaha kwa mara ya kwanza, kwa kosa la kwanza siwezi kusema kwamba eti niweke moyoni, hapana, kwa sababu akishaniomba msamaha kwa kosa la kwanza hapo nitamsamehe, lakini akirudia tena kosa, kama vile usema kwamba mtu akifanya kosa si kosa, akirudia kosa ndio kosa.
Hii inaitwa Big TV Safari, jina langu naitwa Kani. Tuko hapa Lisabene, tuko na bidada mmoja hapa akapendeza kinoma noma. So tunataka tupige naye story, alafu mambo zilikuwa safi. Habari yako?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Royce.
Royce, na jina zuri.
Asante.
Okay, Royce, na mahusiano?
Mahusiano?
I think mpenzi.
Hiyo ni secret yangu.
Lakini mbona sio siri? I think ninayo, sina. Sio siri mama. Hauna siri hapo?
Hii kwa sasa hivi ni siri kiukweli.
Kana siri?
Ndiyo.
Haya, hivi mpenzi wako akifanya jambo gani kwenye hayo mahusiano ulionayo? I think mimi najua unayo. So, ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikifanya hauwezi kuendelea naye kuwa kwenye mahusiano?
Kitu mpenzi wangu akifanya siwezi kuendelea kwenye mahusiano.
Sijui kitu wowote.
Mungu wangu.
Ni jambo gani?
Kitu ambacho kweli kwa hapo, mfano labda akachiti zaidi ya mara mbili.
Ila akichiti mara kwanza unaendelea naye.
Hiyo najua tu hiyo Ni tamaa.
Tamaa. Mara pili.
Mara pili hapo haki ya Mungu. Siwezi kumsamehe kwa sababu kwa mara ya kwanza labda nilipomkuta ndio nitajisikia yani ndio maumivu, lakini unajua hata kama kwa mimi, lakini mpenzi wangu hata kama amenikosea, kuna mwanaume, yani mfano mpenzi wangu mimi akaniomba msamaha kwa mara ya kwanza, kwa kosa la kwanza siwezi kusema kwamba eti niweke moyoni, hapana, kwa sababu akishaniomba msamaha kwa kosa la kwanza hapo nitamsamehe, lakini akirudia tena kosa, kama vile usema kwamba mtu akifanya kosa si kosa, akirudia kosa ndio kosa. Ndio kwa ndio hivyo. Kwa akirudia mara ya pili, haki ya Mungu hapo siwezi kumsamehe, kwa sababu mara ya kwanza nilivyomkuta nilimuonya, ni mara ya pili akirudia, wallahi siwezi kumsamehe.
Unamchukuliaje mwanamke ambaye yeye uzuri wake, muonekano wake, maybe ana shape, ana sura nzuri, rangi fulani hivi, so unajua unamchukuliaje mwanamke wa namna hii ambaye yeye anaendesha maisha yake kupitia uzuri wake, yani maisha yake mazima anaendesha kwa kupitia uzuri wake?
Kupitia uzuri. Kwa huyo sio kwamba kila mtu anayefanya kitu anapenda. Kulingana na maisha, unajua maisha ndio anafanya kila mtu, yani mtu anafanya. Kwa mfano kama mwanamke umesema kwamba anaendesha maisha yake kupitia uzuri wake, huenda hajapenda, ila ni maisha tu yanamfanya hafanyi hicho kitu. Huenda labda anategemea nyumbani, hali yao ya maisha ni ngumu, wazazi wake wanamtegemea mwenyewe. Kwa huenda ndio hivyo, huenda hafanyi kwa kupenda.
Kipindi unakuwa ama bado uko kwenu, haujai kununuliwa nguo na baba yako, haujai kununuliwa mafuta na baba yako, kitu chochote hujai kufanyiwa na wazazi wako, lakini mwanaume yule naye akashindwa kukufanyia hivyo vitu ambavyo hata wazazi wako wameshindwa kukufanyia. Kuna kosa kwani?
Kwa hapo
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili.
Kwa hapo kwa mimi ninavyoona kosa hapa hamna, hamna kabisa.
Hakuna.
Hamna kwa mimi.
Mfano leo ukarudishiwa bikra yako wewe hapo, utakaa nao kwa muda gani?
Mungu wangu. Bikra yangu
Kama wewe bado ni bikra.
Nitakaa nayo mpaka pale ambako labda naweza nikaona labda nimepata mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Huenda kuna muda mwingine naweza nikasema kwamba nimepata mwanaume ambaye ni sahihi kwangu, kumbe sio sahihi. Basi ndo ikatokea ndo bikra yangu imevunjika, mwanaume mwenyewe niko najua ni sahihi, sio sahihi.
Staili gani ni nzuri kwako unaipendelea mkiwa wewe na mwenza wako mkiwa for the bed?
Oh Mungu wangu. Kwa mimi? Oh Mungu wangu. Hilo swali ulioniuliza.
Jichie tu, relax mama.
Kwa mimi style ninayoipenda
Kamdomo toka.
ile ambayo yani ile ambayo Mwenzangu anaipenda.
Ah, no. Kuna zile unaona mimi kwangu ni favorite. Nisipofanya hii nahisi kabisa sijafanya mapenzi. Yaani hata kama nimefanya mapenzi, I think yeye tu yani tu kuna namna akinishika nahisi kabisa hapa ndo nimefanya mapenzi.
Oh, Mungu.
Ongea haraka haraka, mimi niondoke na haraka zangu hapa.
Yani akinishika
Style fulani hivi. Unahisi hapa nimefanya mapenzi.
ile ya yani kwa akinishika mwili wangu, si ndio?
Yeah.
Akanishika kwa kwenye labda kwenye mbavu.
Kwenye mbavu.
Eh.
Okay. Eh bana, ulisema unaitwa nani vile?
Loisi.
Loisi. Eh bana, hii inaitwa Big TV Safari, ukweli na uhalisia. Jina langu naitwa Kani kutoka ndani ya Big TV Safari. Asante sana mdada mzuri.
Asante pia.
Poa.